Ebana, Instagram imechafuka na aliyefanya haya yote ni Aunt Ezekiel pamoja na Kusah. Well, leo ni 40 ya mtoto Norman, mtoto wa Aunt Ezekiel ambaye amezaa kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Unafahamu kwamba 40 huwa inaadhimishwa siku 40 baada ya mtoto kuzaliwa, ndo mtoto tunaambiwa anakuwa anatoka nje nini, lakini sasa hivi unajua vile watu ni wa utandawazi sana ama wa kidigitali sana, unakuta mtoto ameshaanza kutolewa ama ameanza kuonyeshwa sura kabla ya 40, lakini ni wachache sana ambao wanatii heshima ya siku 40. Unaona? Sasa ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanalisubiria kwa hamu na walikuwa wakiamini kwamba siku ya 40 ndo huenda hata baba wa mtoto ataonyeshwa wazi, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa linafichwa sana. Baba wa mtoto alikuwa akihisiwa kwamba ni baba wa huyu mtoto wa Aunt Ezekiel ndiye huyo huyo ambaye walikuwa wanaitana kaka na dada. Ina maana unajua vile kama wapenzi wanaitana baby sweet nini, lakini hawa wamekuwa wakiitana dada na kaka, kitu ambacho kilikuwa kinaweka mashabiki kigugumizi ama kilikuwa kinawafanya wawe hawaelewi kitu ambacho kinaendelea. Lakini wapo wajuzi wa mambo na wataalamu waliamini kwamba huenda kipo kweli kitu kinachoendelea, ila ndo hivyo, hauwezi ukalazimisha watu waongee kile kitu ambacho hawataki kukiongea kwa muda huu. Huenda walipanga muda huu basi ndo uwe rasmi kabisa kumtambulisha baba wa mtoto huyo. Instagram sasa hivi picha za Norman pamoja na baba yake mzazi ambaye ni Kusah pamoja na Aunt Ezekiel ndizo zinazo trend. 40 imefanyika mapema kabisa nyumbani kwao pale Tegeta jijini Dar es Salaam, na ndio Kusah akaonekana akiwa karibu kama baba wa huyu mtoto. Povu limewatoka watu na kusema kwamba mlikuwa mnakificha kitu gani wakati mnajua kabisa duniani hakuna siri na ipo siku haya mambo yatakuja kujiweka wazi. Na ni kweli yamekuja kutokea, ila kama nilivyosema awali, haina haja ya kuwalaumu sana kwa sababu hatuwezi kujua mipango yao. Walificha kwa sababu gani, walikuwa na kitu gani ambacho anakilenga. Unajua vile siku hizi na mapenzi yale ya mitandaoni ama open relationship, siku hizi wasanii wengi huwa hawamaindishi wala nini. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa pili wa Aunt Ezekiel. Tunajua wa kwanza alizaa na Mose Iyobo, lakini wa pili ndo huyu hapa ambaye amezaa na Kusah. Lakini tunafahamishwa kwamba hata Kusah pia huyu pia ni mtoto wake wa pili. Sasa hii ni baada ya muda mrefu sana wa mashabiki na wasio mashabiki wa Aunt Ezekiel kutaka kumjua mzazi mwenzi na kuiona sura ya mtoto wa Aunt Ezekiel. Siku ya leo rasmi katika 40 ya mtoto wa Auntie tumeweza kutambulishwa. Baba, I can say tumetambulishwa kwa sababu mtu mpaka kukaa hapo ina maana ni baba sasa wa mtoto. Sababu hata ukienda kwenye Instagram page yake Kusah amemposti, unaona, na akaandika I love you, akamtagi pale Hayes Norman, anaenda kwa jina hilo hapo, lakini nickname yake ni Nono. Nimeona Aunt Ezekiel anapenda sana kumuita Nono, unaona. Kwa hiyo Kusah amemposti huyu mtoto akaandika I love you, na Aunt Ezekiel naye alimposti mtoto wake kuonyesha kwamba hivyo, yani leo ni 40 yake. Wao wenyewe hawakuposti picha zao wakiwa pamoja, ila waje waliohudhuria kwenye hiyo event na picha kwa kuwa zimeshaanza kusambaa, ndio tumeona kwamba Kusah yuko pale na vitu vingine kama hivyo. Kusema kweli inapendeza, ila hata mimi nimewapongeza kwa sababu wangeanza kuonyesha kipindi kile kile, inaelekea wangekula povu zito sana. Kizingatia, Aunt Ezekiel anakumbwa na skendo za kutoka na vijana wadogo, kwa hata Kusah pia kiumri ni mdogo sana kwa Aunt Ezekiel. Ndio hilo jambo ambalo labda waliogopa pressure kwa mashabiki, Aunt Ezekiel akidhihirisha kwamba yuko kwenye mahusiano na Kusah. Na hayo yote huenda ndio miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wanaviepuka mpaka wakavificha. Lakini mapokezi ya mashabiki ama mapokezi pia ya mastaa ambao walikuwa na ukaribu ama wanamfahamu sana Aunt Ezekiel wamecomment tu kwa kufurahi. Huenda wapo wengine ambao walikuwa wanafahamu kwamba baba wa mtoto ni Kusah, wengine walikuwa hawafahamu, ndio wale waliotoka mapovu. Lakini asilimia kubwa waliotoka mapovu ni wale mashabiki wadogo wadogo tu, I can say, na vitu vingine kama hivyo. Sasa unakumbuka watu walivyokuwa wanamdisi kipindi kile Aunt Ezekiel alivyotoa picha ya mtoto huko sehemu za mikono na vitu vingine kama hivyo. Watu walikuwa wanamdisi sana kwamba huyu mtoto mzungu atakuwa Kusah sijui nini, mara sijui wengine wakawa wanatoa jina lingine la baba. Sasa Aunt Ezekiel ilikuwa inamuumiza. Ikafikia kipindi akasema, jamani, huyu mtoto ni wangu mimi, kitendo cha kumtafutia baba, kila mtu ni baba yake, mimi sitaki. Labda tu nikukumbushe ujumbe ambao aliwahi kuuandika Aunt Ezekiel kuhusiana na wale mashabiki ambao walikuwa wanamtafutia huyu baba Mtoto, kwa sababu Aunt Ezekiel hakuwa amemweka wazi baba, na hata Kusa naye alikuwa amenyamaza kimya, ukizingatia siku ambayo Aunt Ezekiel anajifungua huyu mtoto, Kusa ndo alikuwa siku ambayo amepata ajali. Unaona, yani alikuwa ni mtu ambaye yupo kitandani, hawezi kufanya kitu chochote. Huenda angekuwa salama ama angekuwa mzima, tungeanza kuona picha wakiwa pamoja siku ile ile kama kweli walidhamiria kuonyesha wazi, lakini tunaona kabisa hata hapa siku ya 40 Kusa yuko na magongo, kwa still anaumwa, ila ndo hivyo kidogo imemjia na neema, ni Mwenyezi Mungu amempa uzima kidogo, hata siku ya 40 aweze kunyanyuka na kuhudhuria. Late kama angekuwa pale pale kitandani, sidhani kama tungeweza kumuona. Ujumbe aliokuwa ameuandika Aunt Ezekiel kipindi kile kuhusiana na mtoto wake ama kuhusiana na watu ambao walikuwa wanamdisi sana ama walikuwa wanamtafutia mtoto huyu baba, aliandika, huyu Haynes Norman ni mtoto wangu mimi kuzaliwa na baba yake mweupe mweusi wa blue, hayo hayahusu jamani. Naomba niseme kitu kimoja, katika maisha hakuna anayepangiwa maisha. Hakuna anayepangiwa maisha, hakuna afundishwaye cha kufanya. Kama nyinyi ni wajuzi wa hayo, nifundisheni na kupata hela za kula basi. Pointi ni hii, sitaki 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 kutungiwa baba wa mtoto wangu, awe kijana mzee, hayo ni maisha yangu binafsi, maana hata nikizaa na nane hakuna anayenisaidia hela ya kuwalea hawa wananchi, ni kazi yangu mimi. Wananchi, hii ni kazi yangu mimi mwenyewe binafsi hiyo. Hivyo msimwekee mwanangu mababa wasiohusika. Thank you. Alimalizia hivyo baada ya pressure kwa mashabiki wengi sana kumwakia Aunt Ezekiel na kumwakia huyu mtoto, kila baba kumwambia kwamba ni baba yake, ni baba yake, ni baba yake na vitu vingine kama hivyo. Kumbe alikuwa anaficha ukweli kwamba huyu mtoto ni kweli ni wa Kusa. Watu wengi sana wameanza kuuliza, jamani, kuna picha fulani hivi ambayo ya photoshoot ya huyu mtoto siku ya 40 yake amepigwa picha, alikuwa anaonekana ni mweusi. Wengine wakasema jamani, huyu mtoto mbona mweusi, sehemu nyingine tunamuona ni mweupe. Kwa unaona kila mmoja alikuwa anatamani lakini wengine wanasema oh, ana mashavu, mwingine sijui nini. Unajua vile sura ya mtoto ikishatokea kila mmoja anakuwa na lake la kuzungumza. Kama unavyofahamu pia binadamu wameumbwa kuzungumza, na hasa watu wa mitandaoni. Wengine wanauliza tuongee kweli jamani, mwalimu na mwanafunzi mkuu wameendana. Ina maana mwalimu ni Aunt Ezekiel. I mean mwalimu ni mwanafunzi ni Kusa, alafu mwalimu mkuu ni Aunt Ezekiel. Kwa wameangalia sasa ni umri ama kimo, kwamba vile si unajua mwanafunzi siku zote anakuwaga mdogo, alafu mwalimu mkuu anakuwaga mkubwa, japo kwenye vyuo unaweza ukakuta lecturer na I mean principal ni anaweza akawa ni mdogo alafu mwanafunzi ni mkubwa. Ile tunazungumzia katika hizi shule ndogo ndogo like sekondari, like shule ya msingi, nasari nini, unakuta walimu ndo wanakuwa wakubwa kuliko wanafunzi. Sasa hapa akatolea mfano mwanafunzi na mwalimu mkuu wameendana, ina maana umri wao wa mdogo na mkubwa kweli wameendana. Sasa ni issue ambayo kidogo imekuwa ni pana. Leo hii siku ya tarehe, I mean siku ya tarehe 10 mwezi wa kwanza ndo tunaambiwa mtoto Norman ametoka rasmi kabisa na kuonyeshwa sura yake. Ndo watu waanze kuzoom na kujiuliza, je, kafanana na Kusa kweli ama na Mose Iyobo? Lakini tumeshapata jibu kwamba baba wa mtoto huyu ni Kusa. Kwa hiyo hilo halina upingani wala halina pingamizi. Kwa wale waliokuwa wanasema kwamba mbona sasa ulikuwa unamuita kaka, ina maana huyu mtoto basi amuite uncle, kwa nini endelee kumuita baba wakati wewe ulituzoesha sisi kumuita huyu hapa kaka, unaona? Lakini wengine wakasema sasa kuanzia leo ole wako ni kusikia Aunt Ezekiel unamuita Kusa kaka. Ndo mambo gani hayo? Kwa kuwa kitu kimeshawekwa wazi, sielewi wataendelea kureact vipi kwenye mitandao, labda ndo maisha ambayo wamejichagulia. Hata kama baada ya hili kujulikana, huenda wataendana tu kuitana vile vile kaka na dada, uncle, auntie. Ile kubebishana wanajua wenyewe watakapokutana ndo watajua namna ya kufanya. Anyway, sijui kwako mtazamo wako ni upi, uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.